Huku mgomo wa madaktari ukiingia siku ya 18, sasa muungano wa maafisa wa kliniki pia umetangaza kuungana na wenzao wa KMPDU kufanya mgomo hapo kesho tarehe 1 Aprili mwaka huu.
On Wednesday, that is 3rd of this month, of April, all the clinic officers from this country, we are inviting them to Nairobi so that they can come and try and see if probably the Ministry and Council of Governors will be able to give them the answers that they have refused to give us.
Wakiongozwa na katibu mkuu wa maafisa tabibu George Gibore na mwenyekiti wao Peter Wachira, msukumo wa kusitisha utoaji wa huduma ni serikali kutotoa mwafaka wa utekelezaji wa mazungumzo ya mkataba wa makubaliano ya pamoja ambayo yamekuwepo tangu mwaka 2017.
Despite court orders mandating engagement and a resolution, the Council of Governors has repeatedly failed to cooperate, leaving us with no recourse but to escalate our action.
Maafisa wa kliniki wamedokeza malalamishi yao chungu nzima, yakiwemo malipo ya dharura ya shilingi 15,000, maafisa kukabidhiwa kandarasi za kudumu, maafisa kupandishwa vyeo, kuajiriwa kwa maafisa zaidi ya 20,000.
It is our position that the Ministry of Health adhere to 2020 approved internship staff establishment guideline by the Public Service Commission.
For 6 years, this person does not have a pension, is being paid half pay. You don't have annual increments. They are basically losing their 6 years of service just like that.
Maswala ya mishahara na kurejeshwa kazini kwa maafisa waliosimamishwa kaunti ya Kirinyaga pia wanataka serikali iangazie.
As a matter of fact, some have not seen promotion or even redesignation since the devolution began.
The governor of Kirinyaga, Governor Waiguru, who is the chair of the Council of Governors, has declined. And probably the reason as to why we are also having issues, we are having problems, is because she's the chair. She's the current chair of the Council of Governors.
Huenda muungano wa matabibu kugoma sawia na madaktari ukalemaza utoaji wa huduma za afya katika hospitali za umma na wagonjwa kuumia hata zaidi.
Tonight, service at 4,172 level 2, also 1,217 level 3, 3,376 level 4, and also 14 level 5 facility will be disrupted.
We have left Kenyatta, we have left MTRH, where clinic officers are actually the ones who are running those facilities right now. So for now, because of those who are critical, we are not going to affect Kenyatta and MTRH. But then if the negligence is going to continue, we will have to ask the patients to look for alternative, because now we'll have to withdraw everybody.
Maafisa hawa sasa wameipa Wizara ya Afya ilani kutimiza matakwa yao na kutafuta suluhu ya haraka kabla mgomo haujachacha. Robi Omondi, K24.